Shalom wanangu wote, mahali popote unapoitazama video hii, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wote ambao Jumapili hii tumepata nafasi ya kuweza kumwabudu Mungu. Napenda kutoa maelekezo. Msimu tuliokuwa nao ni msimu wa kupokea upako wa kutiisha, upako wa kuteka, upako wa kuongezeka, upako wa kumiliki na kutawala. Moja ya mambo muhimu ambayo nataka unisikie nikikuelekeza uyafuate, utaona Mungu akitembea pamoja na wewe. Jambo la kwanza, Mungu anahitaji tuende katika hali ya utakatifu kwa kiwango cha juu sana. Wana wa Mungu wote, Mungu anataka tuende kwenye kiwango cha utakatifu kwa hali ya juu sana. Namba mbili, Mungu anataka tutembee katika uaminifu. Tuishi maisha ya uaminifu. Tuwe waaminifu katika matamko tunaotamka. Tuwe waaminifu katika ahadi tunazoahidi mbele za Mungu. Tuwe waaminifu katika utoaji wa zaka, sadaka na michango yote tunaoahidi mbele za Mungu. Tuwe waaminifu katika swala la kuwahi muda wa kiagano ambao tumepatana katika ibada zetu, ziwe za katikati ya wiki au Jumapili. Jambo la tatu, Mungu anataka tutembee katika utii, unyenyekevu na nidhamu ya hali ya juu. Mungu anataka tutembee katika utii, unyenyekevu na nidhamu ya hali ya juu. Wote ambao Mungu aliwainua, naomba ukubaliane tu na mimi, walitembea katika hali ya utii, unyenyekevu na walitembea katika hali ya nidhamu ya hali ya juu. Jambo lingine ambalo Mungu anataka tutembee nalo, Mungu anataka tutembee katika hali ya kufuata maelekezo ya kimadhabahu. Maelekezo ya kimadhabahu. Mungu anapotaka kuwasaidia watu hutoa maelekezo, na maelekezo makuu yapo katika neno la Mungu, lakini yapo maelekezo ambayo yanatolewa kwenye madhabahu na kuhani wa madhabahu na viongozi ambao wanashirikiana na mchungaji. Naomba kila mmoja tutekeleze kulifuata neno linaloachiliwa madhabahuni. Tukifuata maelekezo tutamuona Mungu. Jambo lingine la muhimu sana, Mungu anataka tudumishe umoja, upendo, amani na mshikamano. Mungu anataka tudumishe upendo, umoja, amani na mshikamano. Anataka tuishi kanisa kama familia, watu wenye kukaa pamoja, watu wenye imani moja, watu wenye lugha moja, watu wanaotenda pamoja. Kuna msemo unaosema ndege wa aina moja huruka pamoja. Ninaomba tukae kwa umoja, tupendane, tushikamane. Kidole kimoja akivunji chawa. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Usikubali kuwa sababu ya kumrudisha mwingine nyuma, uwe sababu ya kumfanya mwingine aendelee mbele. Utamtia moyo, utashikamana naye Katika kitabu cha Isaya neno la Bwana nasema wakasaidiana, wakatiana moyo. Kila mtu akamwambia mwenzake, uwe na moyo mkuu, kazi yako ni njema. Tukizingatia mambo hayo, tutamwona Mungu akitupa neema ya kutiisha, ya kuteka, ya kuongezeka, ya kutawala na kumiliki. Mwisho, usipange kukosa ibada kwa sababu ambazo Mungu akizipima anaona ni sababu zisizokuwa na maana kwake. Usipange kukosa ibada. Usipange kukosa ibada. Kila unapokuja mbele za Mungu unachukua maarifa, unachukua na nguvu. Usikubali uwe mbali na madhabahu yako. Madhabahuni pana nguvu ya Mungu. Jitahidi kuhudhuria ibada. Utamwona Mungu akikuvusha. Utamwona Mungu akikuinua. Utamwona Mungu akikufadhili na kukudhamini. Lakini uwe balozi mzuri wa kumleta mwingine kwa Yesu. Jifunze kumleta mwingine kwa Yesu. Nami nasema ni majira yetu. Mungu wa urejesho anasema sasa ni majira yetu ya kutiisha, ya kuteka, ya kuongezeka, ya kumiliki na kutawala pamoja na Kristo Yesu. Bwana akutendee na ikawa hivyo kwako. Amen.